Where you from?
Usariva.
Usarifa sehemu gani? Nani amekuja na wewe?
Dada na mdogo wangu.
Yuko wapi?
Where
Dada na mdogo wako yuko wapi? Dada yuko wapi? Huyu ndio dada? Mbona siwaelewi? Ushawahi kuona familia yote imetekwa? Huyu ni dada. Hebu angalie kama sio kwamba amekuja mwingine. Ndio yeye.
Ndio yeye ndio.
Nyie huku mnaonaje? Bro, mama yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Baba?
Na yuko nyumbani.
Umetokea wapi?
Usariva Manyata.
Mmefikaje huku?
Nilikuona TikTok, maana mimi nafanya kazi Kondoa. So alipokuja likizo nikaomba tuje kwenye madhabahu hii.
Baba yuko nyumbani, mama yuko nyumbani.
your dad is at home, your mom is at home.
Kaka ndio huyu au ni mdogo wako pia?
Huyu ni wa mwisho.
Huyu ni wa mwisho. Au ndio lile neno linatimia leo, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho eh? Mko kwenye nira moja ya giza, lakini namhitaji mtu mmoja tu kwenye familia yenu anayeitwa mama.
You are in one. I need only one.
Mama yenu ana matatizo makubwa sana
Your
Ni kweli baba.
great.
eh?
Ni kweli.
Yes, na ndio chanzo au chemichemi ya mambo mengi yasiyofaa kwenye hii familia, kwa sababu
And she's the source, the root,
Tusaidie baba.
kwao alikotoka ni mrithi wa mikoba ya kichawi.
because where she share of witchcraft.
Tusaidie baba.
Sawa, ndio tunaongea hivi sasa, tunamaliza.
We are speaking.
Na sisemi hivi kwa sababu
Amina.
I'm not speaking because no.
na mharibu. Nachotaka hapa tutengeneze familia, mambo yafanyaje?
What I want is to make the family.
Ni kweli.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory.
Kwa sababu yeye alichofanya alikimbia, hataki.
Because what she
Ila sasa kilichotokea, biashara zote, kazi zote alichokuwa anafanya
but what has happened, all business, whatever,
Ni kweli.
zote
Hizo kweli kabisa.
all of them are
zimepigwa.
Ni kweli kabisa.
stripped.
Sasa hivi wewe ndio unahangaika wa kule.
Ni kabisa
Right now you're suffering.
Eh?
baba. Ni kweli.
Prophesy, man of God.
Yaani wamepiga.
They are
Kwa sababu huyu mama alikuwa star kubwa, alikuwa na uwezo mkubwa sana.
because she's the,
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kwa sababu ni mrithi wa mikoba ya familia yao
but because she's the heir of family name,
Ndio baba.
walimchota.
they took
Haitoshi, mkachukuliwa.
and you are
Last Jesus, come out. Come out. Come out. Come out. Mwachie haraka. Nenda, fungua nyoka. Achia miguu. Come out. Mighty name of Jesus Christ.
delivered in place.
Out. Come out. Ninakanyaga madhabahu yenu. Achia watoto. Madhabahu ya kuzimu na iharibu. Laos. Ninamng'oa katika madhabahu ya chatu. Chatu wa kuzimu na haribu kazi yako. In the name of Jesus. Angalia. Hawa ndio watoto.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Jesus mighty name.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Mshangilie Bwana Yesu.
Glory.
God bless you. Tafuteni sehemu mkae.
Look for a blessing. Seek.
Kila kitu kitakaa vizuri. Njoo.
Everything will be okay.
Maskini ya Mungu. Katoto kanachacharika. Kila anachopata hakikai mkononi.
Whatever she gets,
Eh?
Ni kweli kabisa.
Sema Yesu nitetee.
say Jesus fight.
Pesa za mama zimeenda wapi?
Nilimwomba hata aje leo kanisani akasema yeye.
Sio yeye, atakuja kwa miguu yake bila kulazimishwa.
Without being forced.
Amina baba.
Ninamjua anayemtumikia. Mpe Yesu Kristo makofi mazuri. Sio yeye.
Clap,
Sawa eh?
Ndio baba.
Yuko, lakini hawatafanikiwa.
but they won't succeed.
Amina baba.
Sawa sawa.
Amina baba.
Mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi mazuri.
Add a good clap.
Baba, naiombea familia hii ikombolewe na ije katika nuru, na yale yaliyopangwa yazithibitike in Jesus name.
Father, I pray for this family. Let it be and be restored unto life. And all that is planned not to prosper.
Hebu mpe Yesu Kristo makofi. Dada, unaishi wapi?
Usariva.
Ulianza kupata shida ya tumbo lini?
Nisaidie baba.
Alishawahi kuambia ana tatizo kwenye tumbo la uzazi?
Tell you that she has a
Anaumwaga tumbo la uzazi kila akifika kwenye MP.
Nisikilizeni vizuri, haya hayatakuwa tena. Nuru imefunguliwa na hii madhabahu tutakatilia na mtaenjoy maisha.
now.
Nendeni.
And you will enjoy life.